Tumeanza mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi ambao unaendelea leo. Ajenda kubwa ya jana pamoja na nyingine, lakini ilikuwa ni kujaza nafasi ya makamu wa mwenyekiti ambayo iko wazi. Tumempata mzee Wasira. Tumepata mtu sahihi kwa nafasi sahihi, ni mtu mwenye uzoefu na Chama cha Mapinduzi, ni mtu jasiri, ni mtu anayejua kujenga hoja, lakini mtu anayezifahamu kanuni. Kwa hiyo nafasi yake kama makamu wa mwenyekiti inahusisha pia kuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili. Kwa hiyo uchaguzi unahitaji maadili, kwa hiyo tunakwenda vizuri, hatuna wasiwasi juu ya hilo. Leo tunaingia kwenye taarifa za utekelezaji wa ilani. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itawasilishwa na Waziri Mkuu na Zanzibar atawakilisha makamu wa pili wa rais. Kabla tu niseme jambo moja. CCM ni chama pekee almost kilichobakia katika vyama vilivyoleta uhuru kusini mwa Afrika. Utafiti uliwahi kufanywa na chuo kikuu kimoja kule Ireland, wakasema specifically CCM imeendelea kuwa madarakani kwa sababu huwa inatekeleza ahadi zake inazotoa wakati wa uchaguzi, sio kwa sababu ya nguo za kijani au kwa sababu ya vibe au kwa sababu ya nini, ni kwa sababu ya utekelezaji wa yale ambayo inayaahidi wakati wa kampeni. Hiyo ni Irish Law Journal, ukisoma ya mwaka 2001 utakutana na maneno kama hayo. Sasa angalia sasa serikali hii ya awamu ya sita kwa mambo ambayo yametekelezwa. Sioni mashaka yote juu ya uchaguzi. Uchaguzi una mbwembwe, lakini pia una mambo ya msingi kwamba tumefanya nini. Tumekamilisha miradi yote ambayo ilianza, miradi ya reli, miradi ya bwawa la Mwalimu Nyerere, miradi mikubwa ya madaraja na barabara. Hali ya nchi ni nzuri, inflation iko vizuri kuliko nchi zote za East Africa, na sababu ziko nyingi sana. Amani ipo, diplomasia yetu inakwenda vizuri. Kwa hiyo sioni sababu ya hofu yoyote katika uchaguzi unaokuja. Hii ni katika nchi nzima, lakini zaidi katika jimbo langu la Mwanga. Tumetekeleza miradi ambayo haijawahi kutekelezwa zaidi ya miaka 20 iliyopita. Tumejenga hospitali ya wilaya, tuna chuo kikuu, tuna miradi ya barabara, tuna VETA, tuna kila kitu ambacho wanamwanga walikuwa wanahitaji. Kwa hiyo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan mitano tena hakuna mashaka, lakini kule Mwanga na mimi mitano yangu iko vizuri kabisa, wala sina mashaka.